Huyo naye alale. Kuna watu leo wamekuja kuokoka leo. Inua mkono kama wamekuja kuokoka leo. Jana niliona watu 24 nikiwa mmoja wao ambao tuliokoka. Kuna wengine wamekuja kuokoka leo? Eh? Eh? Haya, njoo uokoke tu. Leo tumesema ni siku ya kufufuka. Bwana asifiwe sana. Chochosi kilicho were chafa, haleluya, lazima kifufuke. Bwana asifiwe sana. Chochosi kile kala were shetani were wachalaga. Bwana asifiwe sana. Ikawa ni kazi ya kwako were yalagwa. Bwana asifiwe sana. Ni biashara, ni ndoa, chochosi ambacho were chafa. Bwana asifiwe sana. Lazima kikafufuke. Bwana asifiwe sana. Machero unazopata ushuhuda mwingi sana wa ufufuo. Bwana asifiwe sana. Machero alafu nare ukasikire ariahu mariosaidika usiku wa dzana anamba pasa zanafavu ya jumula, lakini vima utuga sawa unadima ukaza ukafueleza usone hayo, njoo tueleze tu kama mambo iko sawa. Usiogope, mwangalie mwenzako, usiogope. Mwangalie, mwambie usiogope, mwamini Yesu. Mwambie usiogope, shuhudia. Haleluya! Nani ako na ushuhuda? Jana alitendewa nini? Kama hamkutendewa ni sawa, lakini kama mlitendewa, najua nyinyi ni waoga. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Haya, mimi nataka leo watu wakafufuke hapa. Bwana asifiwe sana. Mfufuliwe hapa, mkae vizuri. Bwana asifiwe sana. Tumeanza mapema leo na kesho pia tutaanza mapema. Amen. Lazaro, Yesu alimwambia Lazaro, mumemweka wapi huyo Lazaro? Bwana asifiwe sana. Martha anasema ananuka. Yesu akasema ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Haijalishi hiyo shida ambayo umekuja nayo hapa imechukua miaka ngapi ama muda gani. Bwana asifiwe sana. Ukimwamini Yesu, hata kama ni ya kitambo, hata kama ni ya muda gani, Yesu ana uwezo wa kuondoa, ana uwezo wa kukuponya, ana uwezo wa kukufungua, ana uwezo wa kubadilisha hali yako, ana uwezo wa kubadilisha uchumi wako, ana uwezo wa kubadilisha kazi yako ukimwamini. Bwana asifiwe sana. Kitu kile kikubwa watu wa kwa Gumara na wote ambao wamekuja kwa mkutano ni imani. Bwana asifiwe sana. Wakati ule tuko na imani, basi ni rahisi kupata yale ambayo tunayataka kwa sababu tuko na imani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Usiku wa leo kumekuwa na kikao. Kuna watu walikuwa na mkutano mahali, mkutano mkubwa sana. Haleluya. Sasa wameitana mpaka wengine wamekuja na uteo usiku. Haleluya. Kuna wageni wamekuja usiku, wamekuwa na mkutano mahali, mkutano mkubwa sana. Haleluya. Lakini uzuri ni kwamba Yesu atawafyeka wote. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Huo mkutano uliofanyika masaa ya usiku, wakajaribu vitu yao, lakini tushafanikiwa. Haleluya. Amen. Amen. Mamemaziyo kahana dudu rindirovonga na hata kala unamumanya kamwambeza kahana dudu ndolagaze rindovonga, lazima tumaishi masife mapema. Haleluya. Arekula muhasowe ni afe mwenye polepole, sisi jefu naweza kuishi. Bwana asifiwe sana. Miaka ni gana mwenga na zaidi ndozho sozho.
Sana. Haya. K'ahana moro wa kudziferera mapema. Udzalewa? Mulole mwandziyo mwambe richa tabia ya kuhendza kufa mapema uwe. Unamala ukahendenyi ko? Haleluya. Tavibo kuhenga ko kandani bo nafikiria kare ni he, bamuho dzuzi wa kwenda seze mimi hadi yarire. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kavindadimikika. Haleluya. Lazima kindaeleweka. Amen. Lazima kindahendaze? Na ye andedzuha nyoka fukimwalaga haha, iye naye k'ana maisha kuanzira dakika hiyo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Chochosi kindicholagwa haha kikadipomwa ni mutsai, dakika iyo iyo naye andafa kwambikana. Haleluya. Kala kuviamini, undavipeleleza, undavisikira. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yeyosi andetengeza chochosi kahi za mukutano uu, adzitayarishe kwenda kwa Baba. Haleluya. Siri yahu namba uimanyayo hii ni namba nyingine. Mwambe mwandziyo ni namba nyingine. Haleluya. Amen. Haya. Watakufa tu wakiwa kama nyoka, wakiwa kama mburukenge, wakiwa kama vitu aina gani. Bwana asifiwe sana. Haya, nyinyi kaeni mumwangalie, akitoka muue. Si ni sawa? Bwana asifiwe sana. Akitoka muue. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Chochote kile ambacho kinazuia mtu. Bwana asifiwe sana.
Kira kama stage.